Sasa kulikuwa na haja gani ya kuninyima mishikaki mwanangu?
Eh. Kwani wewe una hela zako? Wewe vipi umechanganyikiwa nini?
Sasa kama unajua nina hela zangu, wewe unaniombaje hela sasa hivi? Na mishikaki yako umeninyima.
Sasa mimi nimeishiwa. Mimi nikiwaga na hela wewe unajuaga mwenyewe sijivungi. Sina hela ndugu yangu. Madanga yenyewe si unajua tena.
Wewe mwanangu jau sana. Ingia.
Karibu.
Hodi hodi.
Ah, tajiri mwenyewe, madamu.
Boss lady.
Mtu wa maana kabisa.
Mko poa?
Tuko poa.
Jamani, mbona mlango wenu haufunguki? Mm? Mshauharibu eh?
Ah, funga madam.
Tafunga wenyewe bwana, tusichoshane. Karibu dada, karibu. Karibu kae hapa. Begi lako weka tu hapo chini, utaliweka baadaye. Ehe, vipi jamani?
Safi, mtu wa maana kabisa huyu.
Mnaendeleaje?
Safi kabisa bosi wetu.
Mm. Okay jamani, kama nilivyowaambia kwamba tutapata mgeni. Mgeni mwenye ndio huyu.
Dada. Ndo kama wale maana wale kule kijijini.
Oh, wanafanana kwenye TV.
Hii ni vidude vya unga wafagio.
Sio kweli jamii moja. Wewe dada hivi hivi hapo.
Wakisopo ndo wale wale.
Basi jamani, punguzeni maneno, sawa? Anaitwa Loveness. Yule mdada mwenye macho makubwa kule anaitwa Tina. Huyu cheusi cheusi anaitwa Maya. Jamani, huyu ni Loveness. Sawa?
Mambo Dashina.
Poa, mzima.
Mzima mzuri.
Okay, sawa. Vipi? Naendeleaje?
Safi.
Namshukuru Mungu.
Mm. Ah, basi sawa. Tina, wewe ndo nakutegemea sana kwenye kumbadilisha huyu hapa. Sawa eh? Hakikisha unafanya kazi yako vizuri.
Zipo humu mbona badilisha tu mwenyewe.
Au usijali, mimi na kitu naongea naye, usijali, wewe tulia tu.
Uko uchi mwingine anaonekana. Chini.
Hamna shida, msijali, ndo mwanzo, atazoea tu.
Mbona kama yuko serious huyu?
Kwa hiyo madam, boss lady wetu, wewe amefuata nini hapa? Maana mtu anaona mgosi. Hivi kazi mwenyewe ataiweza?
Eh?
Anavyoonekana tu madam.
Sasa nisikilizeni, sawa? Mimi naona siku hizi tunazoeana, maana ninachokiongea tunabishana. Fanyeni kama mimi nilivyowafanyia, sawa? Ehe, mpelekeni kule kule chimbo letu. Hakikisheni hela zangu zinaingia hapa. Tumeelewana?
Sawa.
Haya basi sawa, wasichana nipeni changu niondoke. Muda huu. Tena msiniletee mambo yenu. Sitaki kabisa tukwazane hapa sasa hivi. Haya, changamkeni.
Madam, mambo magumu.
Kwani una shida gani? Mbona kila siku hauna? Eh?
Mimi madam naye.
Biashara ngumu bosi.
Na nilitegemea tu ndo hana. Naomba hela mdogo wangu. Ndio maana nakupenda sana Tina. Eh? Kwani unafanya kazi wapi na anafanya kazi wapi?
Mimi nafanyia sina kitambaa cheupe au nafanyia Magomeni.
Ndio maana kumbe. Sasa sikiliza msichana, usinichekee. Mimi nataka pesa yangu. Umeelewa? Ilo godoro hapo umelalia, sijapewa bure, sijapewa msaada.
Sasa madam, mbona tunaenda mbali?
Kwa hiyo
Nimesema pesa yako nakupa kesho, sasa hivi sina.
sasa Maya, naomba hiyo hela, naomba hela, naomba hela.
Sasa fanya hivi madam. Hii hapa hiyo ya kwangu, afu nitakulipa kesho sawa?
Ah, we mpe madam.
Nipe hela Maya wewe.
Nyekundu nyekundu.
Tusizoeane. Nyekundu nyekundu eh.
Inazionaga kanisani kwetu kwa mzee wa kanisa.
Eh, kumbe. Usijali utazipata nyingi sana hizo. Unaweza ukarudi hata na 300,000.
Na mimi napita kama hizo.
Eh. Eh?
Na kwa zangu mimi peke yangu.
Tina, kazi yako sawa? Fanya kazi.
Natumia nyumbani kwenye jumuiya.
Sawa, sasa mimi jamani naondoka. Naombeni mjiandae mwende kazini. Sitaki kugombana nanyi. Kila kitu hapa mnachokiona kimenunuliwa. Sawa? So mnaona raha tu kulala hapa saa hizi muda umeisha, badala muende kazini. Eh? Tusisumbuane. Kwa elimu.
Sasa bosi, beba mzigo wako.
Mbebe niende. Eh, jamani.
Ondoka hivyo uchi.
Wewe najishikilie basi kidogo eh.
Boss lady, ondoka na mzigo wako. Boss lady.
Kuna dada fulani anafanana nako. Mawenge mawenge.
Ah, wewe njoo lale. Njoo badilisha hiyo nguo wewe.
Hapo. Nimebeba mablanketi.
Nenda Moshi. Mablanketi ya nini?
Chika hapo tu macho.
Kisikule.
Ni wazuri.
Sasa hapa jikoni ndo wapi?
Jikoni ni hapa hapa, unalala hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Unavaa hapa.
Sasa dada akaniambia nifundishe kazi.
Hapa ndo umefika.
Umefika? Yaani usijali. Yaani mimi kesho nitakufundisha kila kitu. Jinsi ya ufanyaji kazi wetu. Na utapata hela nyingi tu, utamtumia kule mamako hela kijijini.
Mimi
Sawa?
Hapo kazuri kazuri mwanangu.
Ah, hii nanilio hii chuma hiki.
Hii kazi
Ah. Tushatoboa.
mama, nataka nipate hela, mamangu kaniambia nije huku mjini nifanye kazi kwa bidii, niwatumie hela kanisani, wazee wa kanisa.
Ulikuwa unasali kanisa gani?
Usijali.
Huko Pentecost.
Aya mdogo wangu usijali, sawa?
Jamani.
Mimi kesho nitakuonyesha mazingira, wewe utaanza kazi, sawa? Ah, njoo lala, njoo upumzike, umechoka sana. Ah, leta miguu.
Unalala unaangalia huku au unaangalia huku?
Ah, njoo pumzika ndani mama.
Ni vipi?
Ah, vua.
Mimi sivui nguo.
Sasa wewe dada yako, wewe umetoka dada yako uko na mikosi mikosi yako, unataka kutuletea mikosi hapa.
Mamangu kaniambia nisivue nguo mpaka niolewe.
Wewe unajua ananichosha huyu.
Yaani hapa maya kazi tunayo.
Oya, mimi ngoja kwanza nimpumzishe hapa, maana nikisema niendelee kumsikiliza huyu ndugu yako.
Ah. Ah, njoo lala na kijana chako.
Awe bwana wewe, kama analala kijua asilale upande wangu. Mtu ananuka nuka tu harufu huko.
Ah, njoo lala.
Anabonyea kama mafidofido.
Wewe, panda ulale. Wewe chizi, jamani kachanganyikiwa eh. Panda ulale huko.
Hebu tulia basi, mbona mapepe mwanangu?
Ah, hii ngoma tunayo. Kwetu kuna miti huko. Wewe, la usipige kesi. Nitakuwa sisi makofi. Tulia.
Hiyo kazi yako mwanangu.
Yaani na huyu atakuwa apate mtu amnyoshe.
Huyu tunamnyosha huyu.
Yaani ushamba wote utamuisha huko.
Yaani huyu tunamnyosha sisi wenyewe hapa.
Ah, ulaze. Ah, wewe, nguo hapa naomba ujiandae sasa hivi.
Niende wapi?
Ha, kazini, kazi inaanza leo rasmi.
Wewe Tina mwanangu, kama hataki tuondoke sisi. Muda unaenda unajua.
Sasa usiku jamani, giza mimi.
We, yaani huu usiku ndo mida ya kazi, vaa, unatuchelewesha, unatupotezea muda wetu sisi wewe.
Sio unachungulia nje nini?
Mwe, na giza ili tuenda kufanya kazi gani?
Wewe twende kwa utajua, vaa hii nguo. Ah, vaa. Vaa. Wewe unajua nini unatuchelewesha? Vaa nguo twende.
Sasa mimi navaa nguo gani nitafutie baibui?
Baibu tuende kwenye misiba au tuende msikitini? Hebu vaa, vaa usitucheleweshe.
Hizi nguo mimi sijazizoea, mamangu kanikataza.
Wewe usinipotezie muda wangu na kazi nyingi za kufanya. Watu wanatusubiri sisi tu huko.
Wakina nani?
Wewe twende utajua huko.
Wewe unataka hela utaki?
Nataka.
Sasa si unataka hela kumtumia mama yako? Aya, twende ukafanye kazi.
Kwa huko ndo tunaenda kufanyaje?
Twende huko utajua kazi yenyewe.
Unaenda kuchukua hela.
Eh. Ili watumie hao huko au huko na ndio kweli jumuiya kwenye jumuiya sijui huko ukatumie.
Sasa kwani ndo mpaka tuvae hivi uchi uchi?
Tina, hiyo kazi mimi siwezi. Naomba tuondoke. Tutachelewa bwana wewe, ondoka amka.
Mimi nakwambiaje, madam akija, Madam Kendi namwambia huyu mtu Arudi kwao kijijini, sisi tumemshindwa.
Ah ah, mimi sirudi kijijini mpaka nipate hela.
Vaa sasa, vaa twende, watuchelesha sisi jamani.
Lakini mimi siwezi kuvaa hivi kwetu watu.
Oya Maya, twende. Ondoke mwanangu. Chizi nini?
Mbona we mbona unataka unavaa hivyo uchi?
Ndio kazi nasema tuvae hivi.
Ah ah, subiri kwanza. Badilisheni kwanza hizo nguo.
Wewe una akili kweli?
Mnatokaje hivi? Oh, na Mungu wangu Yesu Kristo wa Nazareti niponye.
Afu unajua yule mjao mwanangu. Yule mjao. Hebu ongea naye bwana kabla sijakasirika.
Yaani hiyo kazi ambayo wewe unatakiwa kuifanya inatakiwa tuvae haya mavazi. Sijui umenielewa?
Hivi Mungu wangu, ah ah. Vaeni madera.
Tina, nitakasirika mimi sasa hivi hapa.
Ah, nyie mnapata dhambi nyie, Mungu anaona.
Ema tuondoke.
Damu ya Yesu iwatakase huko mwendako. Mungu awalinde, Mungu awaepushe. Yesu, ibilisi aliyoingia ndani ya hii nyumba. Yesu niokoe mimi. Sitaki kupotea katika kizazi hiki.
Yaani madam, mimi nishafanya kila kitu kumwelekeza lakini haelewi. Yaani bado ni mshamba, ni mshamba, mshamba. Kama jana nimemkabidhi nguo avaa twende. Anajivutavuta kwanza anatuangalia. Eti nyie mmevaaje? Yaani jamani madam hapana. Yule hatufai katika kazi yetu. Yule tu anatujazia choo. Anatumbada kuna kitanda.
Kwa hiyo nataka kusema kazi imemshinda, si ndio?
Ndio.
Kaja hapa hata hela yangu hajaingiza, kazi inamshindaje? Eh? Hivi una uhakika kweli umechukua muda mzuri ukaongea naye? Yaani anashindwaje kuelewa? Eh? Gharama zangu bado hajarudisha. Anashindwaje kufanya kazi? Hebu muite hapa. Muite.
We Lavu. Lavu.
Alafu kuna watu pia wanafanya mchezo eh? Mfanye haraka huko bwana we.
Tulimgati wa Yesu tukwinama, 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 tukwinama. Tulimgati kwa Yesu tukwinama. Yaani wengine nimekumbuka.
Wewe. Kama una mashetani ya huko kwenu, hapa utayatuliza, sawa? Naomba tuongee kwanza.
Dada, mbona leo umekuwa mkali hivyo tofauti na ulivyokuja kunichukulia kule?
Aha, kumbe umenizoea eh? Sasa nisikilize nikwambie. Hapa umekuja kufanya kazi. Eh? Mbona wenzao wanakuambia muende kazini hautaki? Unataka ufanye nini hapa mjini? Umekuja kufanya nini?
Sasa dada wenyewe kazi zao unajua unatoka eti usiku usiku wa manane afu amevaa vichupi humu kweli.
Kumbe ujue usinichanganye mimi wewe. Eh? Hiyo ndio kazi ambayo umekuja kufanya. Umenisikia? Afu mbona ni kazi rahisi tu.
Umekuja kufanya kazi ya kuvaa chupi usiku, kutembea barabarani afu sijui hata wanaenda wapi.
Hebu nisikilize wewe, Love. Sawa? Hawa ndio ambao wanatakiwa wajue nyie mnaenda wapi. Wewe unatakiwa kujua unapajua wapi? Eh? Wewe si mgeni hapa. Kuna sehemu unayojua? Sasa ushaanza kiburi eh?
Hapana dada, hapana.
Ushaanza kuanza ujeuri eh? Sasa nisikilize. Nimekutoa kwenu, nimekulipia nauli. Sawa? Umekuja unalala hapa. Hii nyumba inalipiwa. Sio bure hapa. Tumeelewana? Utafanya kazi au ufanyi kazi?
Dada, kweli mimi lengo langu la kuja mjini ilikuwa nifanye kazi, lakini kama kazi yenyewe ndio hizi, naomba tu nauli mimi nirudi nyumbani.
Naomba nauli urudi nyumbani. Hivi una akili kweli? Unajisikia wewe? Eh? Nauli yangu niliyokuleta hapa hujanirudishia, afu tena nikupe nauli urudi kwenu. Eh?
Lakini wewe kuniambia kama makazi yenyewe ndo yanakuwa ya hivi. Mimi nilijua kufagia, kufanya usafi, kupika kama ninavyofanya hapa ndani.
Sasa sikiliza, Love, sikiliza nikwambie. Kazi yenyewe mbona? Hebu tatizo lako hutaki kuelewa, sawa? Kazi yenyewe sio hata ngumu, eh? Kwani wewe kule ulikuwa hauna mchumba kule kwenu?
Mamangu amenikataza.
Ehe. Basi sawa, mtoto mzuri. Sasa sikiliza. Huku unapata mchumba anakupa hela. Wewe hutaki mchumba na hela? Eh? Unataka uanze kusugua masufuria, uanze kuvunja mgongo unadeki? Unataka uanze kufua majinsi wewe? Eh?
Ndio nimezoea hivyo kwetu.
Sasa hapa hizo kazi hazipo. Sawa eh? Hapa unatoka na dada zako hawa hapa unawasikiliza wanakuelekeza kazi. Sawa? Kazi yenyewe nusu saa tu lisaa unapata 50,000, unapata laki. Una hasara gani? Wewe hutaki kumtumia mama yako hela wewe nyumbani?
Nataka.
Kwa hiyo nataka unafikiri kuna kitu cha bure?
Umeona sasa Loveness? Umeona zile hela nilizompaga madam zile? Si umeona zile nyingi? Ila sasa wewe ukienda kule utapata nyingi zaidi.
Afu natuma nyumbani.
Unamtumia mama yako.
Sio tu unatuma nyumbani, unanunua nguo zako nzuri, unavaa viatu vizuri, unaweza hata ukamjengea mama yako nyumba. Nisikilize, sio tu majumba mazuri, eh? Uko ndani na ma TV, mafriji, vitu hivi vizuri, eh? Alafu wewe kwanza unajua wewe ni binti mzuri sana, eh? Yaani wewe ukitoka hao wenyewe unawafunika hawa.
Kweli.
Unapata hela hivi.
Kwa tunafanyaje fanyaje sasa huko?
Sasa hiyo kazi hiyo mimi nitakufundisha kila kitu. Kesho sasa, kesho. Kila kitu tutakifahamu, sawa?
Na mimi naweza kupendeza hivyo kama nyie.
Utakuwa unasuka, unaweka haya mafagio.
Lakini usiku hatukavu, maana usiku ule kwetu tunaambiwa saa 12 marufuku kwenda mtoni.
Huko.
Sikiliza, unakabwa na nani? Unatoka hapa na gari, unarudi na gari. Eh? Nani anakukaba wewe? Mbona hawakabwi?
Mm.
Sasa.
Nitajaribu.
Kaendelea na kazi.
Tumeelewana eh? Haya, sawa. Nenda mtoto mzuri, nenda nenda.
Tulimgati kwa Yesu, tukuinama, tukuinama, tukuinama.
Madam.
Mbona kama nimeakanyaga hapa?
Ila huyo atabadilika, mimi naamini. Hapa lazima tuingize hela madam. Hiki ni chuma. Ona kionaje kile?
Sasa na ulishindwa wapi? Ulishindwa kumshawishi. Tatizo lako umezoea kufoka foka.
Madam sawa.
Haya, na jana vipi biashara?
Ndio hivyo, hujaona hela nilikutumia pale 200,000? Ya Maya 100,000 kwangu 100,000. Biashara yenyewe.
Ndio umepata hela kidogo hivyo jana?
Madam, biashara hakuna. Madanga sasa hivi wameisha. Yaani tumeenda hadi kule wapi? Hadi Mlimani City.
Basi badilisheni viwanja, nendeni Masaki, Posta. Nyie vipi na nyie? Eh? Wewe sija kupeleka hizo sehemu.
Sawa madam, tutaenda.
Ah, unaniangusha. Sasa chuma kama hiki unakipeleka huko kikapata hasara za bure. Msiniangushe basi. Hem, kuweni serious na kazi.
Haya madam.
Mai yuko wapi?
Kaja kuchukua na yule bwana wake yule asokuwa na hela. Si blacks yule.
Eh. Mimi ninachotaka mniingizie hela zangu. Mkafanywe bure, mfanyweje? Mimi ninachotaka ni hela.
Sawa madam.
Kwa heri.
Nakupenda boss lady.
Haya, nakupenda sana. Bye.
Bye.
Mwangalie huyo mtoto.
Bye. Yaani hapa mpaka vichoke. Kazi kazi.
Nyie videge John. Videge John. Nyie. He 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 he, kulala kaburini, amkeni duniani ekaeka. Mida itangi.
We Maya we. Maya.
Sasa hivi huyu anataka tuende wapi?
Twende wapi?
Maya.
Time for walking sasa hivi now. Marenja anapita huko barabarani, wateja wanakosa huduma. Mmelala mnalala kitu gani? Yaani usingizi mnaupata wapi?
Karibu mgeni.
Mwenyeji hapo ameshakaribia. Hamkeni jamani, tukahangaike tukadabulike huko jamani.
Kachana tu nywele vizuri, si kawaida ngapi huyu?
Sio kama vijana nilikuwa naona tu mimi nimekuja pale na minyosho yangu, kuna kidada kiona chembamba yani kimekopiana kimevaa kiwigi yani kikaa kinanipiku, nikasema we kesho simtani hapa nimejikoki yani leo kila anayepita ni shwa shwa shwa. Hata bahati mbaya akipita babangu mzazi kutoka kijijini huko, mimi ni happy.
Kweli ni malaya mgeni.
Jamani amkeni tuendeni, muda unaenda jamani, asubuhi tatukutia hapa hapa hatuna tena vitumbua.
Jamani.
Mbona yuko serious sana?
Niko serious na umala wangu ndo nanifanya nakula mimi.
Kwanza hebu tuhadisie jana ikawaje?
Naipenda kazi yangu.
Unaona ulipata libebesho fulani hivi pambe pambe hivi eh?
Kwanza jana kwa mara ya kwanza nimeona uwepesi wa ile kazi na ugumu wake.
Baba nibinjua tu. Mama twende hivi, baba twende. Fanya hivi me.
Mtu. Mtu.
Hii miguu dada naiweka dirishani fanya hivi.
Hivyo ndo tutaka uwe.
Yaani nafahamu baby nakaongeza wewe. Lakini nikasema haina shida baba, twende mpaka asubuhi. Tumemaliza hapa asubuhi kwanza kaninywisha supu ile mama makongoro fulani akamwambia na ushamba wangu jamani nimekula vitu sijai vile. Akasema hai kazi yangu tamu.
Kwa sasa hivi umezoea.
Ni mwalimu wenu sasa hivi.
Kwa kweli wewe ni mwalimu.
Hapana, mimi hajawa mwalimu wangu kwangu. Hapana, nakataa. Yaani mimi nimeanza hii kazi 2022. Yeye ameanza juzi.
Wewe unakaa unakataa kati mwenzako yupo viral.
Ah, wewe hapana.
Yuko viral, yuko moto.
Hawezi.
Jamani mnaenda au nikajidabo mwenyewe huko sishindwi. Mambo ya leli treni inapita pana malori yake.
Sawa mama, tunajiandaa twende.
Chap chap kwa sasa hivi.
Ah, mama amka.
Vyenyewe vinauliza leo vipi hatuingiliwi?
Nipigie danga langu mimi lije ninifuate.
Jamani twendeni guys. Wateja wanavisubiri.
Yaani hapa nishamaliza jamani. Twendeni, twendeni, twendeni. Mama, subiri nini?
Wewe mwache vitalia masimu mwenyewe ndani.
Haraka nifunge mlango mimi nichukue funguo.
Vipi? Mbona umeniita ghafla ghafla, kuna shida gani?
Madam, mimi nina tatizo. Tena tatizo kubwa mno.
Tatizo?
Ndiyo.
Tatizo gani?
Unajua hapo katikati nilikuwa nimeshaanza kuona matunda ya hii kazi. Na nikaanza kuipenda. Mpaka imenifanya nimebadilika, nimeanza kunawiri. At least hata na mimi nikipita njiani naonekana mtu katika watu.
Hata mimi nakuona umekuwa binti sasa.
Lakini kuna kitu kimoja nilijisahau, yaani hata sijui imekuwaje kuwaje.
Mbona unanipa wasiwasi? Hebu ongea, tatizo lako ni nini?